Lakini pia katika mambo ya msingi ya kuyazingatia muoaji, mume, wakati mwingine unaweza kumuoa mwanamke akawa na tabia ngumu sana. Uliambiwa hivi kwamba masha Allah ni binti mzuri, ametulia, msikivu, hana hivi hana vile. Watu wameangalia dhahiri, dhahiri yake ni hivyo, lakini uhakika na hali halisi hayuko hivyo. Ukawa umeingia mahali sipo. Nazungumza na wewe mume au mwanamme uliooa, basi hiyo ni fursa umepewa katika sheria ya Kiislamu ya kiulinganizi na subra. Lazima uwe na uvumilivu katika kumnasihi na kumrudisha kwenye mstari wa sawa, lakini pia kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe hidaya wewe na yeye. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Dua hii iwe inajirudia rudia katika kinywa chako, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake unasema, ee Mola wetu, tupe sisi, hab lana min azwajina wa dhurriyatina, tupe sisi kwa wake zetu na watoto wetu utulivu wa jicho. Tunapotazama macho yetu yawe yametulizana, yamefurahi, kwa maana kwamba wajenge wake zetu na watoto wetu katika hali ambayo tutapowatazama twafurahi, moyo wapata furaha na jicho linaburudika. Waj'al rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lilmuttaqina imama. Najalia ya Rabbi kuwa sisi ni viongozi wenye kumcha Allah. Ndani ya kizazi chetu papatikane watu wa kuwaongoza wacha Mungu, yani tuwaongoze viongozi, tuongoze watu wema. Waomba uongozi upatikane ndani ya dhuria yako, lakini hapo hapo pia upate furaha kwa kuiona familia yako kwamba leo narudi nyumbani, basi nafurahi nitakavyomuona mke wangu na watoto wangu, nitakavyoikuta nyumba yangu katika hali ya furaha na upendo. Ya Rabbi, tujalie hilo. Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi kukubadilishia mke wako akawa katika hali iliyo njema, na wala usikate tamaa katika kuomba dua na adhiya mfano wa hizo za kuwaombea wake na watoto. Usiapize ukamwapiza mke wako na ukaomba laana na dua mbaya mbaya kwa sababu ya ubaya anaokufanyia. Usifanye hivyo, utaharibu. Tadharra ila Allah, nyenyekea kwa Allah, rudi kwake, simama usiku kuswali, funga mchana, ziwinde nyakati za kukubaliwa maombi. Nyanyua mikono yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala akutengenezee familia yako, akutengenezee mkeo. Pale utakapokuwa umekuta tabia si nzuri au tabia nzuri lakini wahofu kubadilika mke, basi mtengeneze mke wako kwa kumnasihi na kumwombea dua. Fursa unayo, jambo limekwenda haliwezekani, maisha yamekuwa sasa hayawezekani tena, yarudishe mambo hayo kwa wazee wako na wakubwa wako. Kama wakati huo watakuwa hao walio washenga wako waliokutafutia mke wapo, basi watafute hao, watafute mashekhe, waelezee kadhia yako, walisimamie jambo. Anasihiwe mwanamke na unasihiwe na wewe, pasulihishwe. Ikiwezekana jambo la kusuluhishwa na mwanamke akasikia na mkaendelea, fa khairun. Jambo limefika ukomo sasa, balagha sailu zuba, mambo hayatengezeki tena. Uislamu utuambia fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, ni kukaa kwa wema na kumzuia mwanamke yule ukaishi naye kwa wema, au kuachana na kutengana kwa wema, bila ya bughdha, bila ya masimango, bila ya kuleta farka, kwa sababu tayari mshaunganisha familia, mmekuwa ndugu. Baba yake mzazi Amekuwa ni mkwe wako, ni baba mkwe wako, ni ammi yako. Mama yake yule amekuwa ni mama mkwe wako, ni khalati yako, huwezi kumuoa abadan, huwezi kumuoa, tayari ashakuwa ni mahrimu yako. Na hivyo hivyo kwa mwanamke, baba yako mzazi wewe ni haramu juu yake, tayari ashakuwa ni mahrimu yake, hawezi kuolewa na huyu baba yako, ndugu tayari. Na kama pamepatikana watoto tayari ukoo umeunganika. Kwa hiyo iliyokuwa sawa sawa ni kuachana kwa kheri. Bwana, jambo limefika hapa, siliwezi mimi. Na huo ndio utaratibu wa Uislamu. Lakini kama kuna watoto na talaka imepita, hatuzungumzii ndoa hii bilkhusus, tunazungumza kwa ujumla, basi ujue bado kuna heshima, bado kuna haki za watoto, lazima wewe uzisimamie. Lazima umakinishwe wewe na watoto wako, uwaone, uishi nao, utembee nao, uwatembelee. Mtaangalia watalelewa wapi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu na utaratibu uliowekwa. Lakini nataka kusema kwamba ndoa ni kiunganishi muhimu sana baina ya Waislamu. Tunaweza tukawa marafiki, tukawa tuna ujamaa, pakishaingia ndoa pameshaingia musahara, ukwe, na watu hunusuriana kwa ukwe, wakateteana kwa sababu ya ukwe, kwa sababu tayari kuna mafungamano madhubuti, mshikamano tena umeongezeka. Ukiacha ule udugu na ujamaa na udugu wa Uislamu, pameingia tayari ndoa baina yetu. Kwa hili jambo hili lazima liheshimiwe.